Mtazamaji, walifanya juu chini tangu mwaka 2013 kujaribu kujisajili kama watu wenye kimo kifupi.
Licha ya unyanyapaa unaowaandama watu wenye kimo kifupi humu nchini, sasa wameunda kikosi cha kucheza mpira wanachopania kukitumia kuondoa dhana potovu inayowazingira na pengine kujipatia nafasi kwenye upeo wa michezo.
Saida Swaleh alipata fursa ya kukutana nao na kutuandalia makala yafuatayo.
Wananyoosha misuli hapa na pale, ikiwa ndio ada kulingana na mazoezi yanayowasubiri kwenye mechi ya leo. Ni kikosi cha kandanda cha timu ya Lion Stars.
Kocha amesema tuna nini? Tunaingia tukitoka. Hatutoki tu hivi, tunaingia tukitoka. Twende.
Wachezaji wote hapa wakiwa ni watu wenye kimo kifupi. Azimio lao leo ni kujiandaa kwa mchuano na timu ya Nairobi Queens, ila kuna tofauti kubwa baina yao.
Ni wakubwa kuliko sisi, lakini hatuogopi, tunacheza nao, hatuogopi injuries because that's part of the game.
Some of us kuna kitu inatu affect, kunapata wengine ni short sighted, so ball ikiwa kwa umbali hawezi akaiona mpaka ikaribie. Then kuna wale wengine maybe unapata his tummy ni kubwa sana, unapata huyu mtu kama huyu hata akafanya mazoezi hawezi kata nini weight, so hawezi fanya nini, hawezi cheza.
Tofauti na timu nyingine za mchezo huu, kwa kawaida timu ya watu wenye kimo kifupi huwa na wachezaji 7 uwanjani na mlinda lango mmoja.
Hata kiwanja iko dogo, si kama hii ingine ya kubwa. Post ni dogo, pia hata mpira ni dogo.
Aidha, imewachukua juhudi za kupigana kumbo na wengi humu nchini kuweza kusajiliwa kama watu wenye upungufu mwaka 2013 na kufanikiwa kusajili watu 3,000 kwenye chama chao, wakijikusanya kutoka sehemu zote humu nchini ili kufanikisha azma yao ya kujileta pamoja kupitia michezo ili kuondoa unyanyapaa, wakiwa wamevutia mashabiki sihaba.
So on your way out unapata mtu anakurushia jina kama Kamunguna, nasikia wewe kunja hapa, wewe mtoto nini, uchokozi tu. But haya tumezoea, tumetusiwa sana since 2013, tumefight hiyo kitu. So hata sahii ukiniita Kamunguna mimi sitaona kaa ni kitu, kwa sababu mimi si Kamunguna.
Kutokana na kupuuzwa na wengi, kandanda haikuwa mchezo wao wa kwanza kujaribu ili kuwa watu tajika. Walijaribu mchezo wa kuinua vyuma, tenis ya mezani bila mafanikio kutokana na kukosekana kwa fedha, na sasa wakijaribu kutafuta fedha kushiriki katika mchuano wa kandanda wa watu wenye kimo kifupi mwezi wa Julai nchini Marekani.
In June we will have a general camp from people, various people from different counties, where we will sit down and select the best that will represent country in our upcoming the tournament that we are organizing.
Ile country najua tunaenda nayo so far ameconfirm ni Ghana. They also have a very good team. Tunapanga maybe kama tutaweza kupata enough financial ama tutapata enough funds, tutawaita friendly before twende America.
Aidha, kulingana na waziri wa michezo Rashid Echesa, sharti ya halmashauri ya watu wenye kimo kifupi waiandikie wizara barua inayoonyesha wazi mahitaji yao ya kutaka kufadhiliwa kushiriki katika michuano huko Marekani. Wakisubiri hayo, wanawatoa kijasho Nairobi Queens hatimaye wanafaulu.
Capability iko nao watu wangu, na vile tumefanya mazoezi na vile tulianza hii kitu tukiwa na roho moja, haya wazungu watatoa ndani mara kadhaa.
Ndoto yao ni kuwa kila aliye na mwana mwenye kimo kifupi asiwe mnyonge, bali kumtafutia jinsi ya kupata nafasi yake hapa duniani.
Mkiwaficha hautajisaidia, mwachilia atoke huko akahaso, maana ni human being kama wewe pia. Awe yape hiyo hata yeye au kufichwa.
Kando na kuzidi kuendelea kujifunza kujimudu uwanjani, baadhi ya wachezaji hapa wanazidi kujaribu kutafuta njia ya kupiga teke unyanyapaa unaozidi kuwaandama. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, katika uwanja wa City hapa jijini Nairobi.